Na Rais William Ruto ameendeleza mashambulizi ya kumsuta aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kwa kile anachodai ni njama ya kumtimua mamlakani katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza huko Lamu katika siku ya tano ya ziara yake ya Pwani, Ruto aliyeonekana mwenye hasira alisema kuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu tu uliomfanya kuwa kiongozi. Tobias Chanji anaripoti.
Siku ya tano ya ziara ya Rais William Ruto ukanda wa Pwani, na Alhamisi akakita kambi katika kaunti ya Lamu. Akionekana mwingi wa ghadhabu na machungu, Rais Ruto amemsuta aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kwa madai kwamba ana njama ya kumwondoa mamlakani. Ruto akisema kuwa ni Mungu tu aliye na uwezo kama huo.
Wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote, hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi.
Akaongeza kuwa ataendelea kuwahudumia Wakenya wote bila kuzingatia mirengo yao ya kisiasa.
Mkiniona ya kwamba nimenyosha mikono yangu hata kufikia wale tulishindana na wao, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya, na ninaamini kila Mkenya ako na mchango wa kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya.
Viongozi wengine akiwemo waziri wa madini na uchumi Samawati Hassan Joho wakiapa kuhakikisha Ruto amekamilisha awamu yake ya pili ya urais. Walizungumza katika kisiwa cha Ndau wakati wa uzinduzi wa mradi wa umeme unaotumia miale ya jua.
Mimi kama Hassan Joho, kutokee jua, kunyeshe mvua, kuwe usiku, kuwe mchana, kuwe mbaya, kuwe noma, niko na William Ruto.
Na namhakikishia 2027 Lamu itapiga block vote UDA.
Hii stima ambayo umetuletea hizi vijiji vitatu, hizi vijiji kutoka dunia iumbwe hakujapata stima kutoka dunia.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Lamu.
Shirika la ukaguzi wa afya ya mimea KEPHIS.